Mbunge wa Imenti ya Kaskazini Rahim Dawood na mwenzake wa Imenti ya Kati Moses Kirima wametilia shaka maandalizi ya shule kufunguliwa. Wakizungumza katika hafla ya mazishi ya dadake gavana wa Meru Kiraitu Murungi, wabunge hao wamesema ipo haja ya kuhakikisha shule zote hapa nchini Kenya zinafikia viwango vinavyohitajika vya usalama wa afya ili kuwakinga wanafunzi dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Matamshi yao yanawadia siku moja tu baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kusisitiza kuwa wanafunzi wote watarejea masomo mapema mwakani.
When students are reporting back in schools, especially in my constituency and other constituencies which I have gone through, we have not taken care of this COVID-19 spacing, infrastructures have not been increased. Zile desks mlikuwa mmetuambia mmetuongezea, mimi sijaziona, na kila kitu yote ni BBI. Sasa watu watarudi shule namna gani? BBI iwekwe kando, tumalize mambo ile iko emergency. Tukimaliza emergency turudi pamoja tufanye hiyo mambo ya BBI.
I heard the CAS say that there will be no social distancing in schools. So when he says there will be no social distancing, are we now putting our children in harm's way? And there has been no funds for sanitizers, for water tanks, water provisions in schools. When are we going to do those things? Because if we do not do them early enough, and it's only 2 weeks away to opening of school, I think we are far, far, far behind in our preparations to open school.
Maambukizi ya vile virusi vya COVID-19 humwathiri mtu pakubwa na wakati mwingine